Watu wengi katika kizazi hiki, watu wengi katika kizazi hiki tulicho nacho wamepotea, wamepotea na pia wamekufa, japo wanajua sehemu wanapoishi, japo wanajua au wanaona kwamba wako hai kimwili. Nataka nikwambie wazi kwamba watu wengi wa kizazi tulicho nacho wamepotea, hawajui wanaishi wapi, hawajui nyumbani kwao ni wapi, na wengi wamesha kufa au wamesha kwisha kufa, lakini kimwili wako hai, wanatembea, wanaongea, wanaona, wanasikia, wanapumua. Lakini nakwambia watu wengi wa kizazi tulicho nacho wamepotea, wamepotea na wamekufa. Na wewe hapo ulipo mpendwa, unaweza hata kuwa ndani ya kanisa, unaweza kuwa umeokoka, unaweza kuwa ni mmoja wale wanaomwimbia au wanaoimba kanisani au wanaohubiri, lakini bado na wewe umekufa, umekufa au umepotea. Japo unajua nyumbani kwako ni wapi, mke wako na watoto umewaacha sehemu gani, ulinunua sehemu, ulinunua uwanja sehemu gani, na umejenga sehemu gani, bado nakwambia unaweza kuwa usijue kwamba wewe ni mmoja kati ya wapotevu wale waliopotea katika dunia hii, katika dunia ya leo. Maana watu wengi wamekalia ya kidunia, watu wengi wanayaona ya kidunia, watu wengi wanaamini ukiona mtu anataabika, anahangaika kujenga nyumba nzuri sana, ambapo hata nakosa muda au hana mwanya wa kukaa na Mungu akaongea naye, akatumia muda naye, muda mwingi kwa kazini, anafanya ya kwake, na Mungu anampa masaa mawili au saa moja, masaa matatu, tajua kwamba huyu mtu japo yuko hai amesha kufa kiroho, na japo huyu ana sehemu ya kuishi alishapotea muda mrefu. Maana wengi wenu mnaamini sisi ni wakaaji wa hapa hapa duniani, na ndio maana wengi wenu mnataabika sana, wengi wenu mnahangaika sana, wengi wenu mnakimbilia ya dunia, magari, majumba mazuri, sijui nini, ho mfanya biashara maarufu. Haya yote ndio mnayokimbilia. Pendwa, sasa siku ya leo lazima wewe ujichunguze na utambue na ujue katika yote unayofanya ni kitu gani kilicho bora unatakiwa kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtazamaji na wewe msikilizaji unayetusikiliza katika siku ya leo, popote pale ulipo unapotutizama, nataka nikwambie kwamba leo ni siku ya mwisho ya mwaka wa 2023, na hivyo tunaelekea kuanza mwaka mpya, mwaka mpya ambao ni mwaka wa 2024. Anapenda nikutakie mwaka mpya, heri za mwaka mpya, uwe na baraka. Pendwa, malengo yako ambayo unayaweka, mipangilio unayoiweka au unayoipanga, mipango unayopanga, yale yote ndoto za maisha yako unazojiwekea, mambo ya kuwekeza na kuplan ahead future yako na kuombea ufanikiwe. Lakini siku ya leo mpendwa, nimekuja na ujumbe ambao utakupa njia nzuri Na njia iliyo bora ya kipi cha kufanya ili kwamba wewe ufanikiwe na uone kwamba mafanikio hayo yatakuwa ni bora ya mafanikio yote ambayo wewe unaweza kuyafikia katika maisha yako. Unaweza kuwa usiwe na pesa za kutosha, unaweza kuwa wewe ni mdogo, lakini kitu hiki hakihitaji pesa wala haijalishi umri ulio nao. Na ndio maana nimekuja na ujumbe leo unaokuambia hivi, mpendwa, jambo liletalo furaha mbinguni, na hiki ndicho kitu ambacho au jambo nataka wewe ukafanye kama New Year resolution katika maisha yako. Inaweza kuwa ni mwaka huu mpya wa 2024 au miaka mingine ya mbeleni. Naweza kuwa ni mwaka 2040, naweza kuwa ni mwaka 2080, mwaka 2100 na 200. Wewe mpendwa, ujumbe huu unajua utakufikia au utausikiliza mwaka gani. Haijalishi utakuwa umeshaanza mwaka huo, umefika katikati ya mwaka, bado Mungu anakupa neema ukabadilishe mwelekeo na mambo yote uyaweke kwenye mstari, uyatengeneze sawa, mpendwa. Maana watu wengi katika siku tulizo nazo, kama nilivyosema, wamekufa, wamepotea. Na sio nikisema wamepotea wewe utaanza kusema mimi najua ninakoishi, mimi ni mtumishi. Najua ninaposema watu wengi hapa, inawezekana hata watumishi ni moja wale ambao wamepotea. Kama hujui au kama hakubaliani na mimi, nenda ukaangalie, utaona watumishi wengi. Watumishi wengi siku hizi wanatumika ila kwa nia mbaya, kwa husuda au kwa fitina. Wana malengo mabaya kabisa na kumtumikia Mungu. Sasa na wewe ni mmoja kati ya wale ambao lazima, lazima wafanye jambo hili ili kwamba walete furaha mbinguni, kuwa na furaha mbinguni, mbinguni washangilie. Pendwa, najua mitandaoni kuna watu wengi, au acha niseme tu, dunia ya leo watu wengi au kila mwanadamu anawaza jinsi ya kupata kazi au ya kufanya kitu ambacho wanakwambia kitakacho kuingizia pesa muda wote na wakati wote. Wanakwambia hiyo ndo one of the best investment, kwamba wewe unafanya kitu, yani kile kitu kinaanza kugenerate incomes, yani muda wote na wakati wote. Wewe ukiwa umelala, wanakwambia hapo ndo utakuwa umeanza kutoboa toboa kwenye maisha. Na embu fikiria wewe mwenyewe kama una kitu kama hicho, na ndio ilivyo kwa wale ambao wana biashara zao au wana viwanda, wana makampuni. Yeye amekaa, wewe unahangaika, unakimbia kimbia kama mbwa anayewinda akuletee. Unaona, sijui kama ishaenda kuwinda. Mimi nishawahi kuwinda sana, tulikuwa na mbwa wengi tu. Kenda kuwinda kama ni swala au nini, mbwa ndiye atakayefanya kazi kubwa. Sijakuita mbwa mpendwa, mimi natoa mfano. Mbwa ndio wewe una uwezo wa kumkimbiza swala wewe? Labda wewe mchawi, lakini ukienda kuwinda na mbwa, mbwa ndo atanusa swala akionekana tayari mbwa ndio wanaanza tactics za kumtingatinga, wanamkimbiza, mara wengine waende huku, wengine waende huku, na swala na wadanganya, anarudi nyuma, Wao walikuwa wamemtingatinga hivi, wanakuja kukutana wao kwa wao, wanasema vipi jamaa ameenda wapi? Tumepoteza. Wanaanza kunusanusa tena wanapata kaharufu. Mmoja akipata kaharufu, hata ana uwezo wa kuambia wengine, anaondoka. Akimwona yule swala tena atapiga kelele kuashiria kwamba jamani, huyu huko. Lakini mwisho wa siku nachotaka kusema ni kwamba mbwa hawa ndio wanafanya kazi kubwa kweli, mpaka ulimi unakula wanapumua wakishawa. Mimi mbwa wetu tulikuwa tumewapa training za kutosha, wakiua hawatoki pale, au hata kitoka walikuwa na uwezo wa kumficha yule mnyama kwenye labda kuna majani wanaweka chini, au mmoja anabaki pale, mwingine anakuja kuangalia tumebakia wapi, maana wanakimbia sana. Ila pointi yangu nataka kukuonyesha ni kwamba jinsi ilivyo katika dunia hii, watu tumekuwa au tumewekwa katika mazingira haya ya kuwa kama mbwa. Mwenye kampuni yeye amefanya hivi, anakula vinono, wewe umekuwa kama mbwa, unakimbia masaa 24 huko kazini. Anayepata kidogo ni nani? Mbwa. Mbwa akishawa yule mnyama, unaweza hata kumpa vimiguu miguu tu, havina nyama yoyote, anakula na rizika. Wapendwa, sasa na ninyi lazima mjue mpendwa, wewe maisha unayoyaishi, wewe unachokifanya katika maisha yako, je, umesimama wapi? Je, hivi wewe ni kama mbwa au wewe uko unapambana sana ili kwamba ukatumikisha wanadamu kama mbwa au kama ng'ombe wanaolima? Unaona, ng'ombe wanalimishwa shambani, hata kwa chochote hawali. Sasa mfano wetu wa mbwa mpendwa, na wanadamu ndivyo ilivyo. Unahangaika, wewe ufanye nini? Anayebeba maumivu, anayefanya kazi ngumu na kazi nzito, anakwambia mtu anaanzisha kampuni, anakwambia wewe sana hivi nifanya kazi kubwa sana. Wewe bwana, acha mchezo. Ni mawazo tu mtu anaweka pamoja na ndo wanaanzisha. Lakini sasa ninyi ambao ndo wafanya kazi, maana watu wengi akishaajiriwa anajiona kweli ana kakampuni kao, wana uniform, akivaa uniform yani anatembea mara mikono aende hivi, aende mikono amefanya hivi, awe na dharau mikono mifukoni, akikuona kenda ofisini kwao anakuambia how can I help you? No, we do yes, we do the service, but it is going to require a lot of money. How much are you willing to pay? Anakuangalia hivyo sasa, na ni mwajiriwa. Wengine wanauza vitu vya ajabu ajabu ajabu, mpaka ni walokole, lakini wako wanasema uongo. Mwaka huu mpya, fanya mabadiliko, fanya jambo ambalo linaleta furaha mbinguni mpendwa. Na kufanya jambo hilo ni wewe kujikwamua kwenye utumwa kama huu. Utumwa mpendwa, Mungu mbwa anakimbiza mnyama. Sisi tukienda kuwinda hata masaa mawili haya wanamkimbiza swara mpaka tumuue. Labda serikali yako itakwambia chama tuende kumkamata. Ni miaka hiyo mpendwa, tulikuwa tunaruhusiwa, lakini sasa hivi hata serikali inakwambia wanyama usiue, miti usikate. Eti climate change, climate change, dunia ya vurugu na fujo za kila aina. Mbwa amekimbia masaa na masaa, mbwa hiyo, lakini mwisho wa siku anaambulia jasho na anapewa kamwisho.
Wewe vile vinono unakula kama ni mautumbo ni nini? Yaani wewe ndio hujakimbia hata na mabosi ndio wako hivyo. Sasa wengi wenu siku za leo mmekalia haya mambo kama haya. Oh, na mimi nataka niwe bosi, acha nihangaike nitaabike wewe. Mwisho wa siku haujajua system zikoje, wanakudanganya. Oh, ukifanya ukijituma utafanikiwa. Utafanikiwa, amefunga milango, amekuruhusu mbwa mpaka ale kinono, wewe ndio utamchagulia, chukua hiki, na wewe unafanya kazi, mshahara, vitu vinapanda bei, mshahara wako haupandi. Na ndio maana ujumbe wa leo unakwambia jambo wewe ambayo unatakiwa ufanye lilete furaha mbinguni, ujulikane mbinguni. Unajua mpendwa, wewe unaweza kuweka mikakati na mipangilio na kuseti goals, ufanye uwekezaji katika sijui stocks, whatever it is, lakini kuna wizi mwingi, majambazi wakubwa katika mambo haya yote, na wengi wenu mnaishia kupoteza pesa hata hujui. Wanakuconvince, wanakuonyesha kwamba ukifanya hivi utafanikiwa. Mwisho wa siku wanakuambia stocks zimeporomoka au cryptocurrency ime bankrupt. Utamdai nani? Utamdai nani wewe? Watu baada ya kujifunza kuridhika na kile ulicho nacho, lakini unataka you need more and more and more and more. Kwa hiyo mnataka waongeze, yani mpate zaidi na zaidi na zaidi na zaidi, unaona. Na mwisho wa siku mmeshabadilika, mkafanya kinyume na vile Yesu alituambia tufanye. Yeye alisema utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, haya mengine ndio tutapata, tutaongezewa. Utaongezewa, uongezewe na uongezewe, watakuongezea, utaongezewa. Lakini nyie vya kuongezewa ndio mmetafuta. Ndio maana mwaka unaanza, mipango yote ulionayo wewe hapo hapo ulipo ni kufanyaje? Ni kutafuta haya ambayo ilitakiwa wewe uongezewe. Uwe mfanya biashara mkubwa, ulikuwa na kaduka kadogo, ufungue duka la jumla jumla, wateja wajae, wapange na mstari kutoka mkoa wako mpaka mkoa mwingine, gari zinakuja kuchukua mzigo kwako. Ndio unafanya. Mimi nina pesa bwana, na serikali inanitambua. Unaona kwamba haya ni maendeleo, na hata serikali yako inakufahamu. Hata China, serikali ya China inakujua, hata Marekani unajulikana, kwenda kuchukua mzigo unajulikana. Lakini nataka nikwambie, kufanya jambo hili ambalo linaleta furaha mbinguni, mpendwa, ni zaidi ya yote unaweza kufanya hapa duniani na ulimwenguni. Na watu wengi katika dunia hii hawajui jambo hilo ni jambo gani, jambo ambalo wewe unatakiwa kulifanya, unaleta furaha mbinguni, unaleta furaha mbinguni. Hebu fikiria wewe unaishi kijijini huko kwenu mbali, hata serikali haijaja kutafuta kura kwenu huko, lakini ukafanya jambo taifa lote wakafurahia. Sasa hili nalo wanasema ni hivi, mbingu unaijua? Hakuna yeyote anayejua hata mbingu ina ukubwa gani, ni ya namna gani, lakini tunachoamini kwamba ndo sehemu bora na ndo nyumbani kwetu sisi, na ndiyo maana ya duniani tusiyapiganie sana, lakini tupiganie injili ya kweli na wokovu tulio nao ndani ya Yesu Kristo. Ndiyo maana siku zote nawaambia, asije akachukua mtu yeyote maishani mwako ukampa Mwanadamu yeyote nafasi ya Yesu, nafasi ya Mungu Baba na nafasi ya Roho Mtakatifu asiwepo, mpendwa. Sasa mpendwa, ujumbe wa leo ambao unakujia moja kwa moja kutoka mfalme wa nuru na utakatifu, sauti ya mtu aliye duniani kote na ulimwenguni kote, iweni watakatifu na iweni nuru. Ujumbe ambao ninakuletea unasema kwamba jambo liletalo furaha mbinguni, jambo pekee wewe ukilifanya, haijalishi wewe ni masikini, haijalishi wewe ni tajiri, haijalishi wewe ni mtoto, haijalishi wewe wanakuona ni mwehu, haijalishi wewe unaishi mitaroni, haijalishi wewe unaishi barabarani, haijalishi wewe umeoa, haijalishi wewe haujaoa. Pendwa, jambo hili ukilifanya inaleta furaha mbinguni. Na nataka nikwambie wazi kingali mapema kwamba jambo hili sio kuhubiri mimi ninavyohubiri, sio anavyotenda miujiza yule nabii wenu, sio kwa kuwa wewe nabii amekuombea au mtumishi fulani amekuombea ukapona. Hiyo sio kitu ambayo inaleta furaha mbinguni. Pendwa, sio kwamba kwa kuwa wewe umetoa pesa nyingi kanisani au unawasaidia yatima na wajane, hii haileti furaha mbinguni. Nataka nikueleze vizuri, maana wengi wenu huwa bado mnapotoshwa, mnaambiwa kwamba, wanawaambia kwamba kazi zako ndio zitakupeleka mbinguni, na siku ya leo nakwambia kazi zako, matendo yako ni kifo kwako. Maana kuna watu wanajaribu kuwa Wasamaria wema. Usamaria wema, mpendwa, ni zaidi. Hauwezi kulinganisha, niseme hauwezi kulinganisha na kutenda jambo hili. Hili jambo liko zaidi ya kuwa msamaria mwema, na usamaria wema hautupeleki mbinguni. Of course, ukitenda jema kwa watu, Mungu itampendeza. Kumpendeza Mungu haijasema kwamba imeleta furaha katika mbingu, ana malaika wote wakajua, wakaona, wakashangilia. Maana unaweza kutenda jambo jema malaika wasione, lakini Mungu kwa kuwa yeye mambo yote yanayotendeka yanayofanyika yako mikononi mwa Mungu, malaika wanafanya yale wanayoelekezwa, na wewe labda wewe ni mmoja ambao malaika wanaangalia, wanatazama ili kwamba ufanye jambo hili, na ukishafanya wanaanza kushangilia, wanaruka, wanapiga, kuna kelele za furaha za shangwe mbinguni kwa sababu ya jambo hili. Sio kwamba amekuwa msamaria mwema, maana kuna mtu anaweza kuwa msamaria mwema lakini ni mtenda dhambi. Mpendwa, sijui kwamba kweli ile Mungu tampendeza kama hivyo atakavyo furaha, na ndiyo maana hiyo haiwezi kuleta furaha. Mtenda dhambi anatenda mtenda dhambi, mwenye dhambi anatenda mema. Sasa faida gani kwa mbingu? Kwa mfano mtu ni hawa wa Freemason, wa Illuminati au wengine wanao waabudu shetani ambao na mapesa yao, aone kwamba kuna maafa yametokea, achukue vipesa vyake awape misaada. Hiyo kweli alichokitenda mtu huyu kinaleta furaha mbinguni? Haiwezekani mpendwa, haipo. Maana bado maisha haya ya mtu huyu hayana thamani katika ufalme wa nani? Wa mbinguni, wa mbinguni. Kwa hiyo na wewe jambo hilo ukilifanya, maisha yako yanakuwa maisha ambayo ni ya thamani mbinguni. Unajulikana, sio kama waimbaji na watumishi wengi wa siku hizi ambao wanataka wajulikane, apewe mwaliko wa kwenda kuhubiri Marekani, aende kuhubiri Ulaya. Unakuta mtu amekaa Afrika, ni mtumishi na yuko napiga injili ya kweli, anaona kwamba mimi nataka niende mpaka nifike Ulaya. Wewe na ndio shida iliyopo katika maisha ya wengi. Wanayo yale wanayotamani wao wenyewe ndio wanataka atendeke, na ndio anakufa anasema nataka kwenda Ulaya, nataka kwenda Ulaya. Na mwingine ameshaenda Ulaya, akaenda nchi zote, nchi mbalimbali, ndio anaona kwamba ndo uzito alionao, anakwambia mimi nimehubiri Korea ya Kusini, Korea ya Kaskazini, sijui kama iweza kufika Korea ya Kaskazini, lakini anakwambia nilienda Japani, nilienda India, nilienda Canada, nilienda Australia, nilienda Uingereza, Ujerumani, Urusi. Hiyo mpendwa, haitutishii sisi. Bado unaweza kuwa wewe ni mmoja kati ya wale ambao hawajafanya jambo hili linaloleta furaha mbinguni, jambo linaloleta furaha mbinguni. Sio utumishi wako, sio kufungua makanisa kwako, makanisa mengi hapana, sio utoaji wako wa sadaka nyingi au kutoa donations. Unatoa donation, misaada makanisa. Unaona mtu anatoka kule anasema mimi najitoa, huu nitaezeka kanisa hili lote. Na nataka mnielewe, ninaposema hivi simaanishi kwamba msitende mambo kwa ajili ya utukufu wa Yesu Kristo au kwa kumtukuza Mungu. Hapana, ila nataka nikwambie kitu pekee pekee utafanya wewe hapo ulipo, mbingu yote wakashangilia, wakashangilia, wakaruka, wakacheza, pakawa na furaha ya ajabu mbinguni. Kila mmoja mbinguni wanasema haleluya, oh Bwana wetu apewe sifa. Wao wakaabudu, wakashangilia, wakafurahi kama ni sherehe inaendelea. Maana hicho kitu nilishaona hapa duniani ndicho kitu ambacho ni chepesi kufanya, lakini ni kigumu na watu wanakiona ni cha ujinga, ni cha kipumbavu, kwa kuwa wao wameshakuwa pumbavu katika mambo haya. Hata jambo hili likifanyika, watu hawaonyeshi hata hali ya kushangilia, maana anasema ukifanya hivi kuna unaleta furaha mbinguni. Embu fikiria wewe ukipona magonjwa hawashangilii mbinguni. Wewe kama ulikufa, ulikuwa umekufa au upo kwenye koma halafu karudi mbinguni, hawashangilii. Sijui kama kuna kitu kizito zaidi ya wewe kurudi kwenye uhai au ukapumua tena. Ulikuwa umeshafika kwenye koma, daktari ameshasema huyu tayari hatuna lolote la kufanya, wameweka sehemu wasubiri kale, labda amekuwekea mitambo tu ndio, halafu wakaona from nowhere umeinuka, unasema nipe maji ninywe, unaanza kufanya. Hakuna kitu cha ajabu kama hicho. Lakini hata hivyo mbinguni hawashangilii, mbinguni hawashangilii mpendwa. Sasa ni jambo gani ambalo wewe ukifanya mbinguni wanashangilia? Wanashangilia, maana hilo ndio unatakiwa ujue. Je, ni kuhubiri kwako? Umeenda Marekani, Uingereza, Ujerumani, Ufaransa, China, Uswisi, Uholanzi, Ubelgiji, sijui poti, Ureno, umeenda Mexico, wapi, Australia, umefungua na makanisa mengi dunia hiyo. Je, jambo hilo linasababisha mbinguni washangilie? Pendwa, jambo hili halihusiki na makanisa, au na dini kwa ujumla. Maana dini na kanisa, udini na ukanisa umesababisha au ndo unasababisha kifo cha wengi na kupotoka na upotevu wa wengi. Wengi wanaikosa njia, maana njia ni Yesu, njia sio kanisa, ukanisa, njia sio dini. Bado utaona Muislamu yuko tayari kufia Uislamu wake. Mimi siko tayari kufia Upentekoste, siko tayari kufia Uromani Catholic, Siko tayari kufia Waanglikana whatsoever. Mimi niko tayari kufa kwa ajili ya Yesu Kristo na kwa ajili ya injili ya kweli, sio injili za baraka baraka na upako na upako na maji na maji na sadaka sadaka. Injili ya kweli ambayo inafanya watu wafanye jambo hili ambalo linaleta furaha mbinguni. Maana nikikwambia wewe utoe na hujafanya jambo hili, pendwa, haileti furaha mbinguni. Kwa mfano, wewe umelala unafanya uzinzi, ulete sadaka Jumapili kanisani. Mimi naona kama hilo ni chukizo kweli, chukizo. Lakini wachungaji wale watakwambia, hey, Mungu atambariki, atamtoa huko. Wewe acheni wa ujinga wenu. Watumishi mnasema yani mzinzi alete sadaka. Hata ukisoma wana wa Israeli walikuwa waruhusiwi kutoa kuchinja wale wanyama ambao ni sadaka wakiwa na dhambi yoyote, ilitakiwa wajitakase kwanza. Na ndio inatuambia wewe hata kutoa kwako, kabla hujaenda kutoa, anasema kama kuna kitu kati ya wewe umekwazana na mke wako, jirani yako, kaka yako, rafiki yako, anasema iache ile sadaka madhabahuni, nenda ukatengeneze na yule mtu. Lakini siku hizi mnafanyaje? Mazoea, mazoea, mazoea. Sasa mpendwa, tukaangalia neno la Mungu tujue kitu hicho ni kitu gani ambacho wewe au jambo hilo wewe yani ufanye jambo Mpendwa, unaweza kupata PhD 5, 10, 20 katika theolojia, masomo yote duniani, ukawa hata injinia anayetengeneza ndege ndani ya siku mbili. Haitaleta furaha katika dunia nzima, haitasababisha furaha dunia yote au mbinguni wote washangilie. Hapana. Yani mimi sijaona jambo ambalo ni muujiza mkubwa na ni jambo kubwa kuliko yale wanadamu siku hizi mnakimbilia maji ya upako, kubarikiwa, kufanyaje. Pendwa, nakwambia baraka, ukishakuwa mwana wa ufalme, baraka ni za kwako, baraka ni za kwako mpendwa. Wewe kama unaishi kwenye nikitumia mfano wa familia, naona haiwezi kuendana vizuri. Maana familia zingine mzazi akiwa nacho nakwambia mtoto, wewe hivi vitu ni vya kwangu, usiguse. Lakini kwa Mungu, Mungu yeye anasema yani nilivyo navyo vyote ni vyako. Kwa hiyo ukiwa ndani ya Mungu, asikwambie mtu kwamba hauwezi kubarikiwa. Wajinga hawa wanaotuhubiria, uko ndani ya Yesu Kristo, uko mwana wa ufalme, mambo yote ya Mungu ni ya kwako. Na ndio maana ukiangalia kile ambacho mimi na wewe tumeandaliwa ni kurithi ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo unaweza kuwa mrithi. Ukishampokea Yesu Kristo tayari umeshakuwa mrithi. Kwa hivyo yaliyopo katika ufalme, hivi ushasikia kwamba katika ufalme wa Mungu kuna uhaba wote? Hapana, yote yamo kule. Lakini siku hizi tunaenda tunataka yatokee ndani ya siku moja, tuyaone, na tusipoyaona tunasema hayapo. Ndio tunakuwa tunaishi maisha ya wokovu ya namna hii, maisha ya wokovu ya kwenda hivi, maisha ya wokovu ya kwenda hivi, ya kwenda hivi. Sasa mtu anashangaa, Mungu, mbona unaenda up and down, up and down, up, na unaenda ukienda chini kweli mpaka unazama kwenye tope, unakula na tope. Shetani anakulisha na vumbi ukienda chini. Ukiinuka kidogo tu anashusha tena, anakulisha na tope na vumbi unakula. Shetani, shetani, kwa sababu mnataka yanayoonekana. Na ndio maana wale vijana watatu wakina Danieli walimwambia Nebukadneza, wakamwambia huyu Mungu tunayemwamini atuokoe asituokoe, sisi kwetu sio shida. Na Wakristo wengi hawajui kutumia lugha ya, unajua kuna lugha ya kimbinguni ambayo ni lugha ya imani na lugha ya wokovu. Lugha ya wokovu ya mtu aliyeokoka. Anakwambia mimi nikifa leo nisife, sio ni shida, ni wa Yesu, maana aliye ndani ya Yesu Kristo hafi. Pendwa, sasa tuone, tusome maandiko matakatifu tujue kitu hicho ni kitu gani. Maana najua mwaka unaanza, mipango ulionayo ni mingi, na wengi wanafanya kosa kwa sababu mipango mlionayo kitu hiki hamkiangalii wala haukiwazi, na ndio maana umechoshwa, dunia imekuchokesha, umetaabika na unaendelea kuhangaika. Na ninataka nikwambie, kama nilivyotangulia kusema ile habari ya mbwa anayewinda, kwamba yeye anafanya kazi nzito na ngumu kweli, lakini at the same time anakula kadogo. Utakufa katika maisha hayo, maisha hayo, maisha hayo hayo, mpendwa, usipofanya uamuzi mzuri ukatenda jambo hili ambalo linaleta furaha mbinguni. Pendwa, kujulikana mbinguni au wewe kusababisha furaha mbinguni, usifikiri kwamba ni jambo ambalo litafurahisha ndugu zako au marafiki zako au litaifurahisha dunia. Hapana. Maana nataka nikwambie kwamba hapa duniani hata ukifufua mtu aliyekufa leo hii, wewe hautasababisha furaha dunia nzima. Nakwambia hivyo na ujue hivyo. Aliyeleta furaha duniani ni huyu mmoja tu, ni Yesu Kristo. Lakini ukija kuangalia hata kuzaliwa kwake kulileta kilio na huzuni kubwa, maana watoto aliua. Hey, mfalme yule wa kipindi kile akachinja watoto, naona wa umri wa miaka 2 kwenda chini, wote wote anamtafuta Yesu. Kwa hiyo wewe hakuna lolote unaloweza kufanya ukamridhisha mwanadamu aliyeuvaa mwili huu, mwili huu. Na ndio maana watu mnaotaabika na kuhangaika, oh, natafuta pesa nijitosheleze. Hakuna anayetosheka kwenye eneo la mambo ya kidunia, la mambo ya kidunia. Utajifunza kutosheka au kuridhika pindi utakapompata Yesu Kristo. Vinginevyo sahau, sahau whatever you are thinking about. Sasa tuone mpendwa, neno au jambo wewe unaweza kufanya likaleta furaha mbinguni. Tunasoma katika Luka Mtakatifu sura ya 15, tunasoma mstari wa 7 hapa. Anasema hivi, nawaambia huyu ni Yesu. Kwa hiyo haya ni maneno ya Yesu Kristo mwenyewe, sio maneno ya Paulo, sio maneno ya Mathayo, sio maneno ya Petro, sio maneno ya Yohana, sio maneno ya Yuda, sio maneno ya Andrew, sio maneno ya nani pendwa, sio maneno ya Luka mwenyewe, ni maneno ya Yesu Kristo aliyoyasema yakaandikwa hapa. Anasema Yesu, anasema hivi, nawaambia. Kwa hiyo anakwambia wewe na mimi, na anamwambia kila mwanadamu. Anatuambia nini? Akasema hivi, vivyo hivyo kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye kuliko kwa ajili ya wenye haki 99 ambao hawana haja ya kutubu. Pendwa, kwa hiyo jambo ambalo wewe unaweza kufanya ndani ya mwaka huu yakawa ni mafanikio. Mimi sio mpendwa, nataka nikwambie kwamba wewe kuanzisha biashara, kwenda kuchukua mzigo China au Marekani au Uingereza au India, mimi nakwambia hayo bado sio mafanikio. Maana unaweza kwenda kufanya kuchukua mzigo huko, na katika taifa lenu hakuna hata anayekufahamu Au wanaokufahamu ni wachache tu ambao ni marafiki zako wa karibu, lakini hakuna mtu mwingine. Ndio maana ukienda mara mtu fulani akudharau, akuone wewe sio kitu. Kwa hiyo hayo sio kitu. Mimi naona kwamba bado, na ninaamini kwamba hapo unakuwa haujafanikiwa. Haujafanikiwa mpendwa, haujafanikiwa bado. Chukua mzigo wa India, chukua mzigo wa Marekani, chukua mzigo wa Ulaya, sehemu yote ya dunia, hata uende China. Nasema kwamba bado haujafanikiwa wewe, haujafanikiwa, haujafanikiwa wewe. Kufanikiwa mpendwa ni hapa unapofanya jambo hili, jambo hili moja pekee mpendwa, wewe kuhubiri Injili, wewe kuimba, msanii wa Injili wewe kufanya kazi yoyote ndani ya kanisa kwa ajili ya Mungu, wewe kutoa misaada, kuwasaidia yatima na wajane na wengine wasiojiweza, kutaka kuwa msamaria mwema, matendo yako ya kila aina mazuri ambayo wanadamu wanaona ni mazuri, bado kama hujafanya jambo hili moja, uwe mchungaji, uwe askofu, uwe mhubiri, uwe mwinjilisti, uwe papa, uwe nani, uwe imamu, kama hujafanya jambo hili moja tu, this one particular thing, kama hujafanya pendwa, sahau na forget yote unayoyafanya mpendwa. Maana Yesu atuambia wazi, yeye anatoka mbinguni. Yesu, nataka nikwambie wazi, hakuna yeyote, hata mitume, hata manabii, hakuna yeyote ambaye ameongea ya mbinguni akiyajua hadharani kama Yesu. Wanaweza kuwa walionyeshwa, wanaongozwa na Roho wa Mungu, lakini sio kwamba kwa akili zao na uelewa wao na nguvu zao walikuwa 100% wameshafika mbinguni wakaona. Hapana. Kwa hiyo ni Yesu pekee aliyeshuka kutoka mbinguni akaja duniani, anatuambia ya mbinguni, na ndio maana akatuambia jambo hili kwamba likifanyika, likitendeka jambo hili, ukilifanya wewe mpendwa, maana kuna wahubiri ambao ni watenda dhambi wapo mpendwa, usijidanganye, usijidanganye, maana unajua watu dhambi wamezipa uzito. Kuna zinazokubalika, unatenda hamna shida, wanakwambia it is okay, don't you worry too much. Na hii ndiyo itakayo wagharimu watumishi na watu wengi katika dunia ya leo. Katika dunia ya leo mpendwa, haijalishi wewe unafanya nini, lazima wewe ufanyeje? Lazima wewe hapo ulipo ufanye jambo hili kama unataka kuona mabadiliko makubwa, kama unataka kuona mafanikio makubwa, kama unataka kusema kwamba nimefanikiwa katika maisha yangu, ni hapa utakapo afikia wakati, yani unaanza mwaka mpya ukasema kwamba mimi natubu dhambi zangu zote. Na kutubu dhambi inamaanisha nini? Nataka niseme hivi, kuna watu wanaoingia makanisani, kuna watu ambao ni wa dini lakini hawajatubu dhambi, lakini wanaenda kanisani, Wanatoa sadaka, michango yote wanatoa, na ndoa kwanza. Na cha ajabu, watumishi mnawafariji watu kama hawa eti kwa kuwa ni watoaji, kwa kuwa ni watoaji wanatoa, mnawafariji kwamba wanaenda mbinguni. Yaani mnawakosesha mbingu kihadharani, kimachomacho, wanaona wanasikia, lakini hawaendi mbinguni. Wewe mtenda dhambi unatoa, ni mtoaji mkubwa, ni mzinzi, ni mwasherati, eti kwa kuwa unatoa, eti wewe umeokoka kweli vya kutosha. Utakosa mbingu, utaikosa mbingu. Na watumishi, tuache kuhubiri yale yanayowafurahisha watu. Wanataka wawe wanacheka, wagongeane mikono, na mhubiri mwingine, wewe Bwana, wewe unawatenda dhambi wazinzi, washirikina, waasherati, waabudu sanamu wa kila aina, waliovaa hirizi, unaambia tu habari za sadaka, sadaka, za sadaka, sadaka, semina ya utoaji, semina ya utoaji, semina ya utoaji. Nani alikwambia kwamba wewe ukitoa mbinguni wanafurahia? Amesema mwenye dhambi mmoja, just one sinner, just one, just one. Hajasema wawili. Maana hii ndiyo sababu iliyomleta Yesu Kristo. Na ndiyo maana mwanzoni nimeanza kusema kwamba watu wengi katika dunia hii, katika kizazi hiki, watu wengi wamepotea na wamekufa. Kwa nini? Wametwaliwa au wanaishi katika maisha ya dhambi, wanaishi katika ufalme wa giza ambao ni mwovu shetani, mwovu ibilisi, ibilisi, shetani, shetani. Sio kwamba wewe sio mzima, sio kwamba wewe hauna sehemu ya kuishi, haujui nyumbani kwako, unapajua, lakini wengi wanadamu wanajua nyumba zao hizi za duniani. Ukiwaambia unajua, Yesu asema naenda kuandalia makao. Hajasema kwamba makao hayo anaenda kutumia sadaka yako ajenge makao mbinguni. Maana wengi wenu mnaamini hivyo. Wahubiri wengi wamekuwa wanahubiri hivyo, eti kwa sababu ya sadaka mimi nilionyeshwa mbinguni, eti kwa sababu ya utoaji wako, eti hela zilikuwa zinaenda. My goodness! Yani mwili huu hivi pesa. Wapendwa, tuhubiri injili ya kweli, injili ya kweli. Yani mwili huu mwili hauendi mbinguni, pesa ifike mbinguni. Yesu mwenyewe alisema naenda kuandalieni makao, ili kwamba nilipo na ninyi muwepo. Wewe nikwambia naenda kuandalia sehemu ya kukaa au sehemu ya kulala, inakuhusu wewe? Unahusika na nini? Unanilipa ngapi ili kwamba nikaandae sehemu hiyo? Pendwa, wewe unachofanya tu ni kuitikia na kusema niko tayari kuendana na wewe unachosema. Nasema twende, njoo hapa, sehemu yako iko tayari, unaenda. Na Yesu anataka wewe uwe tayari. Hajasema kwamba kwa sababu ya sadaka yako ndio nyumba yako anakujengea ghorofa mbinguni. Wanakujengea ghorofa mbinguni. Na nikisema hivi sijasema kwamba tusiwalee au tusiwahudumie watumishi wa kweli wanaomtumikia Mungu. Sijasema hivyo, na kamwe sitasema kwamba watu msitoe, lakini wewe utatoa kadri Roho wa Mungu anavyokuongoza. Na kutoa kwako sio mpaka unipe mimi. Unaweza kumpa mjane, yatima anaishi mtaani. Ndivyo ilivyo. Ndio utoaji huo. Au unaweza kumpata mchungaji mwingine ambaye sio wa kanisa lako, lakini hao watu wametengeneza kwa kusomea kwenye Biblia, wakakwambia wewe lazima utoe sadaka pale unaposali. Ukitoa sehemu nyingine, wewe kweli kuwa na ujenzi fulani sehemu fulani, Mungu aniambie tuma pesa kwa mtu fulani, wewe niambie kwamba hizo sio baraka. Injili gani hizo mlizo nazo? Injili gani mnazozihubiri? Apendwa, sasa ujumbe wa leo unakwambia jambo ambalo wewe unafanya, alafu jambo hili linaleta furaha mbinguni. Pendwa, hii haihusiani na matendo yako unayotenda kama mwanadamu. Forget about matendo yako. Matendo yako ni kifo. Matendo yako sio kitu, wala haihusiani na jambo hili. Maana unapotubu dhambi wewe ni kuwa mnyenyekevu, ukasema bila ya wewe Yesu mimi siwezi chochote, na mimi sio kitu bila wewe Yesu Kristo aliye hai. Yesu, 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 Yesu aliye hai. Mpendwa, lazima mimi na wewe tujue unafikia hatua ya kuongoka, uwe kama mtoto mdogo. Oh, mambo ya Mungu, mambo ya Mungu ni mazuri sana mpendwa, hayataki madigrii na ma PhD na ma masters na ma PhD. Hapana. Na mimi siku zote nawaambia, acheni kusema kwamba anayetumikia Mungu lazima akasomeshwe au akasome akajazwe akampampu mambo. Hapana, sio hivyo, sio hivyo. Maana kuna watumishi ndani ya dunia hii hajui kusoma, hajui kuandika, hata ukimpeleka shuleni huko hawezi chochote, na au wengine hajaenda shule hata chekechea, lakini anajua maandiko matakatifu, anajua Luka, Mathayo, anajua Yeremia, anajua Mwanzo, haya yote anajua mpendwa, vitabu vyote katika Biblia. Cha ajabu sasa, shetani ametuvuruga, akatuchanganya, akasababisha kazi ya Mungu isiendelee, mpaka wanaweka masharti na kanuni na taratibu za kibinadamu katika utumishi. Na ndio maana mpendwa, siku ya leo wewe kutubu hahitaji gharama yoyote. Labda wewe una mipango mingi kwa ajili ya mwaka huu unaoanza, lakini nasema hivi, nikwambie wazi, kama hili haujalifanya na wewe ni mtenda dhambi, uwe macho sana, jihadhari, maana siku yako na saa yako hakuna ajuaye. Unaweza kuwa unakimbilia haya kidunia. Oh, mwaka huu ninunua pikipiki, nataka mwaka huu unaoanza nataka ninunue gari. Unanunua gari na hiyo gari ndio inakuwa kifo chako. Oh, napata ajali, gongana na gari, maisha yako yameisha. Hata hujatoa au hujagawa urithi wako, haujamwambia kitu chochote mume wako au mke wako, watoto wako wanabaki wanalia, ni kilio. Na kweli hakuna jambo la kusikitisha sana kama mtu ambaye amekufa katika dhambi. Na ndio maana wewe kama uko hai lakini haujatubu dhambi zako, wewe kama unaishi na haujampokea Yesu Kristo, tunasema wewe kwamba umepotea na wewe ni mtu aliyekufa, aliyekufa. Ndio maana Yesu akasema waache wale waliokufa wakazikane wao wafu. Maana ungeweza kujiuliza sasa, anasema wafu wazike wafu. Anasema kwa sababu wewe kimwili uko hai, kiroho umeshakufa, umeshatenganishwa na Mungu, kwa sababu unapenda na unakimbilia ya dunia kuliko Yesu Kristo.
Kwa hiyo jichunguze mpendwa, lazima wewe ufanye tathmini ya maisha yako. Leo hii ukifa, unajua watu wengi, kama kuna kitu watu hawapendi kuongelea ni kifo. Wanaona kwamba wewe you are too young to talk about these things. Lakini wewe you are not too young kufa. Hakuna mtu ambaye is too young to die. Hapana. Hata yule ambaye hajazaliwa anakufa. Hata yule ambaye hajaonekana mwili wake, wanatoa mimba yake, wanakwambia ni haki ya mwanamke kutoa mimba. Na ndio nashangaa mtu anakuambia nimeenda kusoma Marekani theolojia. Marekani hakuna Mungu, kuna ushetani uliopindukia. Angalia haya mambo ya utoaji wa mimba, wanapigania mpaka ni mahakamani. Mahakama Kuu inabadilisha mara iseme nini, anakuja mwingine. Yaani kama kuna taifa ambalo limevurugwa duniani, ambalo limejaa uovu na uasi wa kila aina na nguvu za giza, ni Marekani hiyo hiyo ambayo ninyi mnasema nimeenda kusomea theolojia yangu, PhD yangu nimechukua. Aliyekwambia kwamba hiyo yako uliyoipokea ndio inakufanya wewe mtumishi bora? Watu mjitazame wapendwa, na ndio maana na wewe unaweza kuwa ni mhubiri ambaye hata hujatubu dhambi, hujatubu. Tabia zako za zamani ziko pale pale, mienendo yako, kuvaa kwako, kuangalia kwako. Maana Yesu atuambia ukiangalia mwanamke unamtamani, anasema automatically umeshazini naye. Na ndio ilivyo wewe mwanamke, unaangalia mwanamume, yule mwanamume ni bogari, jamani kubwa kweli, bonge la mtu, yani unaanza kusema maneno ya umeshazini naye dhambi. Lakini hizi ndizo dhambi ambazo mmezihalalisha, zimekuwa sio dhambi mbaya. Ndio mnasema hii sio dhambi mbaya, hii is okay. Na ndio maana unaona wahubiri wenu hawahubiri kutubu dhambi, wahubiri wanaokemea dhambi, wahubiri wanaokemea watu kuiga dunia na kufuata dunia. Utaona watu wanaanza kuwakimbia, wanaondoka. Lakini mpendwa, nakwambia hakuna sehemu salama. Sehemu salama pekee ni pale ambapo mtu anakwambia kile wewe haupendi kusikia, kwa sababu ni ukweli unaokuumiza na unaokugusa moyoni. Unajua tunaishi kwenye dunia ambayo ni ajabu. Wanakwambia lazima tuheshimiane watu, kuwe na mipaka. Kama mimi ni Muislamu, usiniambie mambo ya Yesu. Unasemaje? Sikwambie Yesu wewe, ni kuache uende jehanamu. Yaani nakuangalia hivi, maana Yesu sio Uislamu, Yesu sio Pentekoste, Yesu sio Ukatoliki, Yesu sio Usabato, Yesu sio Upresbyterians, Yesu sio Uanglikana, Yesu sio Moravian, Yesu sio Uhinduism, Yesu sio Buddhism, Yesu sio Ujudaism. Haya mambo ni ya wanadamu. Yesu mpendwa ni wewe na yeye. Kumpokea Yesu Kristo hakuhusiki na dini wala dhehebu wala kanisa, ni wewe na Yesu. Yesu hana dini. Kwa hiyo wewe acha kuniambia kuwa na mutual respect. Mutual respect. Kwa hiyo tuheshimiane, tuwekeane mipaka ya heshima, tuongee mapumbapumba yote, lakini Yesu asiwepo. Na Wakristo wengi haya wameyakubali, wanaona ndio yale, hasa ukiwa katika nchi za kimagharibi mpendwa, Canada, Marekani na Ulaya huko, he ni hatari. Ongeeni mambo yote na mavi muyaseme, lakini Yesu asisikike. Wanakwambia, wanakwazika. Mimi nashangaa, nakwazika mjinga mkubwa wewe. Kama hauna Yesu umekufa. Na ndio maana nakwambia na ninarudia hii kwamba watu wengi sana katika dunia hii, hata na watumishi, Watumishi au warokole wengi wameshapotea na wamekufa, ni wafu. Kimwili wako hai, lakini wamekufa. Maana mpendwa, unapofanya uamuzi huu au unapochukua hatua hii ya kusema ninatubu dhambi zangu zote leo, kwa lugha nyingine unasema hivi, nimekubali kumpokea Yesu Kristo ndani ya maisha yangu, awe Bwana na Mwokozi, awe mfalme na kiongozi, awe kila kitu ndani ya maisha yangu, niongozwe naye, niishi naye, nile naye, nipumue naye, niongee naye, nitembee naye, niruke naye, nikimbie naye, nifanye kazi naye, kila kitu. He, pale ndio umewasha moto. Maana wengi wenu hamwambiwi haya, maana mnadhani wengi wengi hawajui haya. Anafikiria kwamba akiokoka ndio mwanzo wa furaha. Kama alikuwa kwenye ndoa yenye migogoro, anasema mambo yanaisha, yanakuwa mazuri. Wewe labda muokoke wote, mke na mume, na kweli muyaishi mlioyamaanisha. Ujue kwamba kwa Yesu ni pendo, maana mume anampenda mume wake kama vile Yesu alivyolipenda kanisa, na mwanamke anamtii mume wake kama kichwa na kama vile kanisa inavyomtii Yesu Kristo. Lakini kwa kizazi cha leo, kizazi kipya, mwanamke atakwambia ni heshimu na mimi, anakwambia ni lazima heshimu na mimi, nataka heshima. Unamwambia nini? Maana kupenda kunakuja, kupenda mtu lazima kuja na heshima. Maana watu wengi, maana kama nampenda mtu siwezi nikaanza kumzaba makofi eti ni mke wangu, eti halafu niseme kwamba nampenda. Hapo humpendi, umemkosea vyote. Na wewe mwanamke huwezi kusema namheshimu mume wangu, lakini haumpendi. Anakuambia kitu, yaani unamsema unavyotaka nini na nini. Hapana. Sasa katika dunia ya leo wanadamu walivyo hivi ni balaa, shida, shida, shida. Wewe unaokoka unadhani kwamba hapa yote yatakaa vizuri, au ndio mmehubiriwa kwa miaka mingi kwamba ukishaokoka tayari mbingu zimefunguka. Kumbuka, ndio jambo pekee Yesu amesema nawaambia. Na hapa ukisoma tena hii Luka Mtakatifu sura ile ya 15 mstari wa 10 anasema hivi, Yesu Kristo anarudia tena, anasema nawaambia vivyo hivyo kuna furaha mbele ya malaika wa Mungu kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye. Mmoja huyu anapotubu. Sasa mpendwa, unaweza kufanya hivyo, wewe ukafanya hivyo, lakini ikawa ndo mwanzo wa mateso na mambo mazito kwenye maisha yako. Mimi siko hapa kukutia hofu au kukuogopesha, niko hapa nikwambie ukweli ulio ukweli usiopingika mpendwa. Maana sikia, kumpokea Yesu Kristo kunaweza kusababisha mapigo makali katika maisha yako, lakini ambacho nataka nikuaminishe ni kwamba ukibaki ndani ya Yesu Kristo hauwezi kushindwa kamwe. Hata waje maadui 1000 wakija kwa njia moja, anasema watarudi kwa njia nyingi tu. Njia saba wakimbia huko, wanatawanyika, hakuna atakayemwangalia mwenzie. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo unaweza kumpokea Yesu Kristo. Mume wako alikuwa anakupiga mara moja moja, akawa na kuzaba kila siku bila sababu ya msingi, na kweli hakuna sababu ya msingi ya mume kumpiga mke. Nasema haipo. Wote sema, oh, labda mke wako ni nani? Au hapana, hapana. Lakini cha ajabu, hawa hawa kanisani ndio unakuta mke mme anamrushia matusi ya ajabu mke wake. Wewe mwanamke mjinga, mwanamke ambaye labda hujasoma, mwanamke ambaye wewe usomi wako na ndoa ni nini? Kama wewe umesoma na unarusha maneno kama haya, ndoa imekushinda. Ndoa kusoma sio ndoa. Maana wapo wasomi wengi ambao ndoa zimewashinda, na pia wapo watu ambao ni watumishi lakini ndoa zimewashinda. Shetani mpendwa, sio wa mchezo, na ndio maana wewe ukitubu dhambi kusema tunakuwa wa Yesu, shetani unamghadhabisha, anapata hasira. Na ndio maana watu watakuwa wanakwambia wewe kama ni mtumishi, oh, kazi yako ikiendelea vizuri, oh, kama una mke na nini, kweli mshukuru Mungu, maana kunakuwa na wewe. Itambue kwamba hiyo ni zana ya mwovu shetani au silaha ambayo shetani anaweza kutumia. Kwa hiyo ikitokea, by all means unaikataa, unakataa. Ndio maana nakwambia asichukue mwanadamu yeyote nafasi ya Mungu katika maisha yako. Asichukue mwanadamu yeyote nafasi ya Yesu katika maisha yako. Asiwepo mwanadamu yeyote akachukua nafasi ya Roho Mtakatifu ndani ya maisha yako. Kwa lugha nyingine, asiwepo mwanadamu yeyote wa kuchukua nafasi ya Utatu Mtakatifu katika maisha yako wewe. Asiwepo. Najua watu wengine wanapelekwa na mambo ya dunia bila hata wao kujua au kuona kwamba wameanza kudeviate, yani wameanza kwenda mbali na Yesu. Wanasema mbona hii haina shida, mbona haina shida? Na ndo tatizo la walokole wengi, mbona hii haina shida, wewe you're too much, mbona haina shida, mbona ni kawaida, mbona ni kawaida, mbona ni kawaida, mbona ni kawaida. Na mwisho wake wanaihalalisha. Na ndo vile vile walileta ushoga, wanasema mbona hii ni haki za binadamu, mtu mbona ni kawaida, maana mtu usimwamlie kufanya utoaji wa mimba, anakwambia atoe mimba, mbona ni kawaida, sio kuua mtu. Ngoja tuweke labda wiki 3 au mtoto sio mtoto yule, wiki 6 sio mtoto, labda tuseme kuanzia miezi 3. Unasemaje wewe? Mama yako angefanya hivyo hivyo na wewe usingezaliwa mjinga wewe. Haijalishi wewe umesoma kiasi gani, na kuita mjinga na mpumbavu unayetoa mimba. Yani ile point ya kusema mwanamke ameanza kusikia kwamba ana mimba, akasema tayari na ujauzito, amebeba, yule ni mtoto. Maisha yanaanzia vile. Kumbuka, lazima kucha ionekane, na hivi vyote ni moja ya vitu vinavyofanya huu mwili wa binadamu. Kwa hiyo ile point tu ya kupata mimba ni kwamba kuna kakiungo fulani kameshatengenezeka. Kwa hiyo unapofanya vile unaharibu uumbaji wa Mungu. Tuache kutumia akili za wanadamu. Sasa ndugu, wewe ukifanya hili jambo moja ambalo amesema Mungu, amesema Yesu Kristo kwamba likifanyika, maana anatuambia ya mbinguni kwamba hili malaika wa mbinguni wanashangilia, ho mbinguni kunajaa furaha. Anasema unapotubu. Kwa hiyo na wewe mpendwa, sijui unaishi maisha gani wewe hapo mwenyewe unajitambua vizuri sana tena sana tu, unajielewa mwenyewe, unajua ni wapi unatembea vizuri, unajua ni mambo gani unayoyaficha, unajua ni mambo gani unayoyafanya katika siri. Unajua siri na mpendwa, siri ni kati ya mimi na wewe, ila sio kati ya wewe na Mungu. Maana Mungu anaona yale unayonificha mimi, Mungu anaona yale ninayokuficha wewe. Na ndio maana Kwa Mungu hatuji kufanya usanii, kwa Mungu hatuji kuigiza, tunafanya mambo yaliyo kweli, yamtukuze yeye, ajitwalie sifa na tu. Unamwambia Yesu, asingekuwa wewe, asingekuwa wewe Yesu, Yesu, mimi sijui ningekuwa wapi. Ninakushukuru Yesu kwa sababu hata nimepewa opportunity au nafasi ya kuweza kutubu dhambi zangu, na hii ndiyo fanikio pekee ambalo watu hawaliwazi. Wewe katembelee marafiki zako, uwaulize katika mipango na mikakati na malengo ambayo wamejiwekea katika mwaka mpya unaoanza. Waulize. Hakuna yeyote anayekaa chini akasema kweli pale nitenda dhambi, pale ningekufa ningeenda wapi? Hakuna anayefanya hivyo. Wote tumeshaona kama duniani hapa ni nyumbani kwetu, na ndio maana kwambia tena na ninarudia, watu wengi wamepotea, hata warokole, watumishi. Ukiona mtu anazidi kuchuma na kukusanya ya kidunia mengi bila kuridhika, na nakwambia kwa mambo ya kidunia haya hakuna anayeridhika. Angalia ma Elon Musk, ma Bill Gates na wengi wengi hawa matajiri, utaona kwamba hawa watu wanazo pesa lakini bado wanafanyaje? Wanatafuta. Sasa unauliza, mtu ana pesa, yani akisema alisha taifa lenu, mnaweza kukaa miaka 10 yani bila hata kuchukua jembe ukalima, bila hata kuangalia kwenda kutembea shambani kwenu kuangalia viazi vile ulivyolima kiangazi au msimu wa mvua uliopita. Miaka 10 pesa zonazo. Mtu ananunua mtandao kwa bilioni zaidi ya 40 bilioni, kwa maanisha kwamba hivi wewe taifa lenu lina watu bilioni 40. Kwa hiyo ana uwezo wa kumpa kila mtu ndani ya taifa lako milioni 20 au milioni 10 10, kila mtu dola za Marekani, sio pesa za nchi yenu, dola za Marekani milioni 10 akakupa wewe, ninyi wote katika taifa lenu, bado akabaki na pesa zake. Maana uhesabu kwa mfano taifa lenu mko watu milioni 60, akiwapa milioni 10 10, ametoa ngapi? Ametoa ngapi? Kumbuka ana bilioni, maelfu ya mamilioni ndo anayo, lakini bado wanatafuta, bado ndio hata akipita mtu anakufa pale, haangalii hata kuangalia, hajali. Watu hawana mahali pa kuishi, hawezi akasema ajenge nyumba kwa ajili ya watu hawa, anataka vyote akusanye. Sasa wewe unahangaika, haulali, haupumziki, hautulii. Acha kufanya mbwa kweli, na utabweteka kweli, na utabweka. Ndio ilivyo, watu hawaridhiki, na ndio maana kuridhika kwako kutaanza wakati utakapofanya jambo hili la kusema natubu dhambi. Unajua watu dhambi hawajui dhambi ni nini. Unajua kuna watu wanapenda dunia sana kuliko Mungu na hawajui kama hii ni dhambi ya kifo, dhambi ya hatari sana. Anawaza hata akiamka anasema pesa, akiangalia kushoto anasema pesa, akiangalia mbele pesa, akigeuka nyuma, oh, nifikiri ni pesa nimedondosha. Na mtu mwenyewe anatembea mifuko iko wazi, lakini akilini pesa, pesa, pesa. Na watu wengi wako mitandaoni wanakupa weka malengo yako yawe haya, sisi tutakavyotengeneza, utakavyopata pesa nyingi mwaka. Sasa pesa zitakufikisha wapi? Maana msemo Wa Kiswahili wakwambie eti pesa sijui ni tunda sijui ni nini, eti ya roho sijui ni sijui nini, eti ndio inasafisha roho. Wewe mjinga wewe, watu muache na mhubiri yote atakayosema hivi akakubali, nitakwambia wewe ni shetani. Yesu nikiwa na Yesu hali watu kweli, ujinga waliopindukia. Pesa, pesa, watu wanaingia kwenye ndoa, ndoa zinaharibika eti kwa sababu hakuna pesa. Wajinga. Ukiwa na Yesu Kristo, ukiwa na Yesu Kristo, ukimpata Yesu, ukikaa ndani yake, ya duniani yote ni mavi, na hiyo itakufanya wewe uridhike. Ninaposema hivi, sijasema kwamba usijishughulishe. Jishughulishe, pata chakula, umekula vizuri na watoto, basi. Mengine ambayo hauna, una Yesu. Yesu ni zaidi ya vyote. Anayesema kwamba pesa ndio zinakuja kusafisha roho yake, yule ni mjinga na mpumbavu aliyepindukia, ambaye akili zake ni za kidunia, hekima zake ni za kidunia, mambo yote anayofanya ni ya kimwili. Kwa lugha nyingine, aliye na Yesu hakuna chochote, maana roho ni ya Yesu. Utafanyaje roho ije ipate ifurahi au ipate amani kwa kupata pesa? Na ndio maana nawaambia watafanya muwe mbwa. Anakuonyesha yule ni swara, kanikamatie swara, utakimbia uje ulimi uko nje. Familia yako, watu wengi, wanaume, wanawake wengi, ndoa zao zimevunjika kwa sababu wanapigania mambo ya pesa. Anataka na yeye hapa. Wanaume wengi ndoa zimewashinda kwa sababu ya mambo haya. Anaangalia amefanywa kuwa manager au supervisor au CEO wa kampuni. Kwa hiyo analala nje na mwisho wa siku ana makahaba kila sehemu na kila kona. Akija kwa mke wake anachoambiwa tu, nimechoka, nimechoka, nimechoka. Mke wake ameishi kwenye hali ya nimechoka, nimechoka. Na watu wa ulimwengu wanaona kwamba huu ndio ufahari kwa kuwa wewe ni CEO, maana unaona unapokea mishahara kweli kweli, hata zaidi ya marais. Wanaona ndio ufahari. Na sasa shida imetokea hapa hapa, familia zimekufa. Hakuna kitu kibaya kingine kama familia kuharibika, mpendwa. Eti wewe unatafuta pesa, eti pesa, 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 zitakufikisha wapi? Ridhika ni kila nikilala, ukinywa, sio mpaka niwe na vitu alivyo navyo fulani, maana sijui amevipata vitu hivyo katika mazingira gani. Huenda amesacrifice familia yake kwa kuhangaika kwa mambo haya ya dunia. Na ndivyo shetani ametuambia. Mtu anakuambia mimi nitakaje nyumbani, familia tutaishije? Ni kweli wewe hautakiwi kukaa nyumbani siku zote na saa zote kama unajua hamwezi kula, lakini kama unajua wazi bado unaweza kupata chakula, kwa nini tutaabike? Ni kwa sababu shetani ametuvuruga. Tunayawaza sana mambo ya dunia na sio kitu kingine, ni pesa. Maana hii ndio imesababisha hata anguko la wengi, watumishi wasio watumishi, wote ni mure mure, wameanguka kwa sababu ya mambo haya, mambo ya dunia. Watu wanakuja na misemo yao ya aina yake, misemo ya aina yake ya kwao na filosofia zao, tunasema ideology za kwao, na wewe unakubali. Oh, ndio mtu anaonekana anasema kweli, aliyosema ni ya kiroho kweli, yanakujenga kiroho kweli. Hii ya kujengana mwili, mpendwa, ukiendekeza sana, mwisho wa siku utapotea, utapotea.
utapotea. Mimi nakwambia hivyo, nakwambia, maana kuna watu wengi siku hizi wanatumia muda mwingi, anaenda gym, anafanya mazoezi ya kukimbia, mazoezi ya kunyanyua vyuma, mazoezi ya nini, lakini kiroho amekufa. Ndio watu tulionao, na ndio maana mimi nataka nikwambie siku ya leo kwamba tunahitaji Yesu Kristo katika mwaka mpya. Tunamhitaji yeye peke yake. Haya mambo mengine yaje baadaye, lakini tuangalie kiroho chetu. Maana watu wengine wanadhani kwamba kuwa kiroho zaidi ni mpaka uwe ni mhubiri, uwe mwinjilisti, uwe mchungaji, uwe nani, sifanyeje. Pendwa, haya ni mawazo yako. Kaa vizuri na Yesu, ishi maisha matakatifu. Na ndiyo maana hii ni elimu ya utukufu, sifa pekee ya Mungu anayotaka na wewe uwe nayo. Uvae utukufu wa kimungu katika maisha yako. Na ndiyo maana kutubu dhambi ni kumaanisha kuyavua matendo ya kidunia, matendo ya giza, tamaa za mwili, tamaa za macho, tamaa za nini, unavua yote, unaweka hivyo, unaridhika na kile ulicho nacho. Unajua ninachokitaka zaidi ya yote ni kumpata Yesu Kristo. Na ndio maana kama umeokoka vizuri, hautaona shida kuimba ule wimbo unaosema kwamba chukua yote, peleka vyote, niachie Yesu Kristo. Na wewe weka malengo yote, fanya malengo nini, lakini lengo la kwanza liwe ni Yesu Kristo. Umekaaje? Kwa hiyo lazima mpendwa ufanye jambo hili katika mwaka huu kama unataka kuwa salama. Unajua unaweza kufanikiwa kimwili lakini hauko salama, na wengi wenu mnaishi maisha ya namna hii, yaani umefanikiwa kimwili. Oh mpendwa, una wafuasi wengi, oh sijui una subscriber wengi, oh sijui kanisa lako limejaa watu wengi, oh kuna watu wanaosikiliza nyimbo zako za kisanii kuna watu wanaosikiza mahubiri yako, lakini mpendwa, usiendelee kuwapa mawazo yako, hubiri injili iliyo sahihi. Maana wengi ndio anaona amefanikiwa, maana anachofanya anaona analipwa, analipwa. Na huwa nawauliza watu wengi, je, ungekuwa na subscriber 500, 1000 na sio 100,000 na sio 200,000, sio 500,000, kweli ungeendelea kuhubiri wewe? Maana watu wengi tumekuja hapa mitandaoni kwa nia ya kutengeneza pesa. Watu wengi, and make no mistake, kama ile au hili ndio lengo lako, utaambulia hicho hicho mwisho wa safari yako. Kwa hiyo ninakuonya na wewe, labda na wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanatakiwa kutubu dhambi hiyo, ili kwamba sasa uanze kutumika katika kweli. Tumhubiri Yesu Kristo aliye hai na sio wanadamu. Wanadamu tuwaonyeshe hawa manabii wa uongo, tuwaambie, tuwaonyeshe njia kadri Roho wa Mungu anakuongoza. Sio wewe uhubiri, si kila siku unasema mtu mmoja, mtu mmoja ndio awe kwenye klipu zote unazohubiria. Mtumishi gani huo na mwingine? Maana hiyo nayo ni shida, inaweza kuleta ikawa shida. Maana hawa unaowahubiria ni watu ambao hawana imani, hawana roho wa Mungu, wanapenda sana yale yanaonekana kwa macho ya mwili na nyama. Kwa mwili na nyama, mtu unaonyesha ubaya wake, lakini anafanya ubaya ambao katika hali ya kiroho. Sasa wewe watu naonyesha mambo ambayo kuyakujua na kuyaelewa lazima wawe katika hali ya roho. Sasa yule mtu anafanya ya kimwili na hao watu naowahubiria bado wanaona kimwili zaidi. Utajua anafanyaje? Unamtengenezea umaarufu sana mtu kama huyo, na ndio maana mwisho wa siku anazidi kupanda juu, anazidi kufahamika sana, badala ya kutaja watu hivyo ovyo ovyo. Wewe sema, sema, ukimsema mara moja, yaliyobaki majina ya hao watu hawa Mujiepushe watu wahubiri, watu mnaohubiri mainjili za namna hii. Mara moja anayetakiwa kusikika Yesu, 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 kwamba wanadamu wajue hawanihitaji mimi mhubiri. Mimi Yesu amenitumia kama chombo ili kwamba usikie ujumbe huu na uje kwake, uwe mwanafunzi na mfuasi wa Yesu na sio wa kwangu. Na ndiyo maana mtu akitubu dhambi mmoja anasema mbinguni wanashangilia. Kwa nini? Kwa sababu wewe sio wa kwangu, wewe ni wa mbingu ile. Haleluya! Lakini sasa shetani naye atachukia, ataanza kuvamia katika njia mbali. Watu watakusema, watu watakusimanga, watu watasema wanayoyataka, watu watasema wanayoyafikiria, wakusema ya zamani. Lakini kumbuka, anayetubu dhambi pendwa na akabatizwa anakuwa ni kiumbe kipya. Kwa hiyo wewe usianze kumbuka ya zamani, oh, nilifanya hivi, una nilifanya hivi. Hapana, yule ni mwovu shetani anataka kuiba wokovu wako akauvuruga uharibu. Kwa hiyo kumpokea Yesu Kristo, ya kale yameisha, ya kale yamepita, ya kale yameenda, tazama yamebaki ni mapya, yaliyobaki yote ni mapya, ni mapya. Umebadilika kuwa kiumbe kipya mpendwa. Na ndiyo maana mbinguni kuna furaha, kwa shetani ni kilio. Hiyo inakuwa hivyo mpendwa. Katika ufalme wa Mungu tunaposhangilia, kwa shetani wanalia. Na ndiyo maana wewe hata ukiwa mgonjwa au unapitia magumu, unapitia matatizo makubwa sana, labda unajua, labda ni kwenye ndoa au labda maisha tu mtu, hata kazini kwako, mtu anapokutendea ubaya, ukilipa wema, unajua kinachotokea mara nyingi, yani ndio unaongeza wivu na hasira na kama unachochea uovu, kwa sababu ndivyo ilivyo kwa shetani. Wengi shetani anawashinda. Kwa nini? Akipatwa na jaribu, labda ni mateso au mahangaiko, maisha magumu nini, anaanza kumlaumu Yesu, anasema mabaya, mambo mabaya mabaya kumuhusu Yesu. Kwa shetani wanashangilia, lakini wewe unasababisha huzuni katika ufalme wa Mungu. Na wengi shetani anawakamata hivi hivi. Maana na Ayubu shetani alikuwa anafanya, anataka afanye hivyo hivyo kama wewe unavyofanya. Mara uanze kulaumu, mara uanze, oh, mimi hawanijui kanisani, oh, mimi sijui ni nini kanisani. Pa nini? Wewe unapenda ujulikane kwa Yesu, unapenda mbinguni washangilie kwa sababu umetubu dhambi zako hizi za kuwa unalalamika, oh, sijui unafanyaje, oh, nini mambo ya ajabu ajabu. Sasa hivi unatubu dhambi zote hizo na uanze kuishi maisha matakatifu, maisha yanayo mtukuza Bwana wetu Yesu Kristo mpendwa, na sio wanadamu. Maana ukisema ufanyie wanadamu hautafika sehemu yoyote, hautaenda kokote. Watakuangalia hivi waseme, unaenda wapi? Unafanya nini? Kwa hiyo mpendwa, lazima wewe mpendwa ufikie lengo hili ndani ya mwaka huu, mwaka mpya unaoanza. Kama unataka kufanya mafanikio makubwa, mabadiliko makubwa, mpendwa, lazima hapa, lazima, it is a must, it is a must. Lazima, lazima mpendwa, lazima. Haijalishi watu watakucheka au watu watasema nini. Mpendwa, nasema hivi, wewe usiangalie mwanadamu, maana wengi wanashindwa kufanya hivi kwa sababu wana, oh, fulani atanisemaje, marafiki zangu kazini, oh, sijui nani yangu, oh, nani yangu atanionaje. Wewe hata mume wako au mke wako hahusiki na wokovu wako kwenda mbinguni, ni wewe binafsi, wewe binafsi. Kwa hiyo usiangalie ya watu watasemaje, lakini Nakusihi na ninakuambia mpendwa, siku ya leo, kama kuna jambo kubwa kabisa ambalo utafanya, ambalo ni kubwa sana, sijaona jambo kubwa ambalo mwanadamu anaweza kulifanya na atalifanya liwe kubwa zaidi ya hili hapa. Maana neno la Mungu linatuambia wazi, mbinguni wewe unaleta, yani wewe mwanadamu uko duniani, lakini kufanya jambo hili, neno la Mungu linaniambia wazi kwamba mbinguni huko, mbinguni kwa Mungu, anasema unaleta furaha, furaha. Kwa lugha nyingine, kwa hiyo wewe kuwa katika dhambi, wewe unasababisha huzuni mbinguni, huzuni. Kwa hiyo ukileta furaha katika ufalme wa mbinguni, mpendwa, ni jambo kubwa sana. Wewe kuwa rais, wewe kuwa makamu wa rais, wewe kuwa mbunge, sio kitu, ni ovyo. Hakuna lolote kati ya hayo linalosababisha furaha mbinguni. Wewe kwenda kupata mwaliko wa kwenda kuhubiri Uingereza, Marekani, Australia, wewe kwenda Marekani, wewe kupata mwaliko wa kwenda ikulu ya Marekani, wewe kuonana na Joe Biden, kwenda kuonana na waziri mkuu wa Canada Justin Trudeau, kwenda kuonana sijui na nani wa Ufaransa, kwenda kuonana na rais wa Urusi, rais wa China. Hayo yote mpendwa ni zero, ni sufuri. Nakwambia hadharani, wewe kwenda kuonana na watu wengi wanadhani yani aliitwa na rais wa Jamhuri ya Muungano wa alimuita. Ile sio kitu mpendwa, maana wewe kwenda pale haileti furaha mbinguni, haileti furaha mbinguni. Kinacholeta furaha mbinguni ni wewe unapotubu dhambi zako. Neno la Mungu linaniambia wazi kwamba mbinguni na mbele ya malaika wote wanashangilia, wanashangilia. Kwa hiyo hilo ndio ambalo ni lengo nataka wewe ulifanye ndani ya mwaka huu unaoanza mpendwa, bila kuangalia wala kujali sura ya mtu, cheo cha mtu, uhusiano wa wewe na yule mtu, lakini wewe iwe kati ya wewe na Yesu Kristo. Mambo mengine yatakuja baadaye. Pendwa, ubarikiwe kwa kupokea ujumbe huu wa leo katika siku ya leo, na nikutakie baraka na mafanikio mema na maisha mema ambayo ni ya mafanikio ndani ya Yesu Kristo katika mwaka huu unaoanza, na Mungu atembee mbele yako na ukazidi kuona mkono wa Mungu, na tuendelee kusimama pamoja katika kueneza Injili. Mpendwa, ubarikiwe katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo aliye hai. Amina.